Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo kwetu sisi wote hapa Bwiru ni muhimu sana kama sehemu ya kuendelea kusherehekea wema wa Mungu. Twende kwenye somo letu tulilomaliza kusoma, waraka wa kwanza, Nyakati ya Kwanza, Mambo ya Nyakati ya Kwanza sura ya 29. Tumesoma mistari hiyo kuanzia 9 mpaka mstari wa 14. Lakini unaweza ukaendelea tu kusoma mpaka kuanzia mstari wa 6 mpaka mstari wa 18. Lakini kwa ibada hii hiyo ndio mstari tuliosoma. Nisome tu mstari mmoja, mstari wa 9. Mambo ya Nyakati ya Kwanza sura ya 29 mstari wa 9. Na hii inaenda sambamba na somo la kwanza wa Korinto ya pili sura ya 9 mstari wa 6 mpaka mstari wa 8. Lakini kwa mstari huu naomba unisikilize. Ndipo hao watu wakafurahi kwa sababu wametoa kwa hiari yao wenyewe, kwa sababu ya ukamilifu wa moyo, kwa hiari yao wenyewe wakamtolea Bwana. Mfalme Daudi naye akafurahi kwa furaha kuu. Tunapofikiria kufanya utumishi kwenye nyumba ya Mungu, na hata tunapofikiria kuwa na mashindano kati ya wanawake na wanaume kwa ajili ya utumishi kwenye nyumba ya Mungu, ukumbuke neno moja tu: utumishi huo lazima ulete furaha. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Utumishi huo lazima utengeneze furaha. Kwa hiyo tunapofikiria kumtumikia Mungu hapa kanisani, na mimi leo baba mchungaji pamoja na kanisa nimekuja leo hii nitamkie utumishi wa watu wote hawa kwamba Bwana Mungu awapatie furaha yake. Amen. Utumishi unaofanya utengeneze furaha ya Bwana. Sasa mwaka mmoja hapa Bwiru, sisi Bwiru Kwaya, na mimi bado ni mtu wa Bwiru Kwaya, Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nategemea mlipoweka wimbo mama askofu angechukua, maana mimi nina kanzu, angechukua nafasi jaribu jaribu pale. Labda baadaye mkiimba wimbo wa pili kama mtapata nafasi. Tulifanya harambee pale conference mwaka mmoja. Wale waliokuwepo tulikuwa tunatafuta kununua vyombo vya kwaya. Mimi sikuwa mwenyekiti mkuu, nilikuwa mwenyekiti msaidizi. Edward Marura ndiye alikuwa mwenyekiti mkuu wakati ule. Namsaidia na mimi nikiwa mwimbaji, japo mimi sauti yangu haitii moyo sana, lakini nilikuwepo kutia angalau wanaitwa moral support, yani humo tu kutiatia moyo. Vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako, ufalme ni wako, e Bwana, nawe umetukuzwa ukuu juu ya vitu vyote. Hii ni sala ambayo au ombi ambalo pamoja na shukurani anafanya ombi la ukiri, yani kukubali. Na anakubali namna gani Mtume Paulo, nani, Mfalme Daudi anakubali kwamba umiliki wa mambo yote ni Mungu. Narudia tena, anaposimama pamoja na kuona zile baraka zote ambazo Mungu amempa, anasema jamani, umiliki wa vitu vyote, aidha tunaviona au hatuvioni, anaitwa Mungu. Amen. Amina, watu wa Mungu. Naomba uelewe hilo neno, na huo ni ufahamu usiokuwa mdogo. E Bwana, ukuu ni wako na uwezo. Ametaja mambo mengi leo tutaki kuzungumzia hayo, lakini anachotaka kufanya mfalme Daudi, kwa sababu alikusanya kwenye kazi aliyokuwa anaitegemea kuianzisha. Sijajua leo mtaalamu wa mambo ya maendeleo anataka kukusanya shilingi ngapi kwa shughuli zao za maendeleo, lakini kwa mfalme Daudi alikusanya kiwango ambacho wakati huo yeye mwenyewe kilimshtua kidogo, kwa sababu kwa takwimu ya mwaka 2005 walikuwa wanasema hekalu ambalo lilikuja kujengwa baadaye Liligharimu dola bilioni 9 kwa miaka ile. Yaani ukitathmini kwa sasa hivi ingekuwa ni jengo la bilioni 9. Mchango wako yeye Mfalme Daudi ulikuwa bilioni 1.7 kwenye kazi hii. Na Mfalme Daudi anakiri mambo haya mawili. La kwanza anachokiri kusema kwamba Mungu ndiye mmiliki wa mambo yote, anakiri jambo hilo. Lakini kwa upande mwingine anasema yeye Mfalme Daudi na watu wote wale wengine wamefanya kazi kama mawakili tu wema wa Mungu. Amen. Amina. Sisi tuko hapa leo, kwa chochote tutakachofanya tutafanya kama mawakili wema tu wa Mungu. Na jambo moja litakaloinua furaha yetu ni wakati ambapo sisi tutaamua kuwa mawakili wema wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kumtumikia ikiwa ni kwa vitu au kwa mali, na mimi mwenyewe ni rasilimali ya Mungu, ninafanya kazi nikisimama kutoa huduma, kwa sababu vitu vyote hutoka kwake. Amen. Lazima nimtumikie kwa furaha. Bwana asifiwe sana. Wakili mwema ni jambo muhimu sana. Kama mtu mmoja anaweza kujenga ghorofa, anaweza kununua magari zaidi ya mengi tu. Lazima tujihoji, tumesahau kwamba sisi ni mawakili wa nani? Wa Mungu. Jambo la pili ambalo lazima ulizingatie, sio tu Mtume Paulo alijua umiliki wa Mungu kwamba yeye ndiyo mwenye kila kitu, lakini mafanikio tuliyo nayo yanatokana na Mungu mwenyewe. Mstari wa 12, haya mafanikio uliyo nayo ndugu yangu na mimi mwenyewe ni ya Mungu mwenyewe. 12 mstari kwenye sura hiyo, utajiri na heshima toka kwako wewe, naye watawala juu ya vyote, mkononi mwako muna kuwawezesha wote. Kwa hiyo unapofanikiwa, moyo wako usiinuke useme nguvu zangu na uwezo wangu wa mkono wangu ndio ulionipatia mafanikio haya, bali mkumbuke Bwana Mungu wako. Mungu ndiye anawapatia wanadamu mafanikio yote. Danieli 4 mstari wa 25. Ninachosema nini hapa? Tunapozungumzia moyo wa hiari, sio wa kutoa na kufikiria kudai. Haleluya. Haleluya kanisa. Yaani kama unataka uwe na moyo wa furaha kwenye nyumba ya Bwana, toa bila kufikiria kudai. Yaani leta vitu hapa, toa, na wala hata siku moja mchana mkikosana naye hama tu kanisa lake. Kama yule bwana aliyehama Mkombozi kule, mpigie makofi. Maana ameona mambo hayaendelee vizuri kule. Akasema ngoja nitafute ushirika mwingine wa AIC. Na leo ndugu yangu mimi nitakuombea na kukusajili kwenye kanisa hili. Amen. Umekuja vizuri. Yaani wewe ukiona hapa mambo yaendi, usidai ulichotoa pale. Kama ulitoa kwa Mungu, nenda ukiwa msalama. Mungu atakufanyia zaidi ya hivyo ulivyotoa. Lakini ole wako ukikifikisha kitu hapo au kwenye jengo, kwenye madhabahu ya Mungu ukasema umetoa, alafu kesho kaja ukakichukua. Uwe na uhakika wewe pamoja na kizazi chako. Yaani wewe, watu wataumia. Unajua kuna wakati nyingine, na leo nitaombea hata wa namna hiyo. Kuna watu wanapitia maumivu mengine hawajui yalitokea wapi. Lakini ndio maana nasema kuna kuwapatiliza wazazi kizazi cha tatu mpaka cha nne cha wale ambao hawamkumbuki Mungu. Lakini ukija kwenye rehema zake, inawezekana kabisa Bwana Mungu kukurejesha kwenye kizazi chake. Amen, cha baraka za Mungu. Kwa hiyo moyo wa hiari una mambo matatu yafuatayo ambayo yatakusaidia. Kwanza, hutengeneza furaha isiyokuwa na huzuni. Ukija kumtumikia Mungu, utumishi wa hiari, unaimba bila kusukuma sukumwa. Unakuwa mama wa kanisa, fanya bila kusukuma sukumwa. Wewe ni kijana wa kanisa, jitoe bila kusukuma sukumwa. Wewe umepewa mzee wa kanisa, fanya kama kesho utafanya. Wewe ni mchungaji wa kanisa, tumika kama kesho utatumika. Na mwisho wa siku nakwambia Bwana atatengeneza furaha isiyokuwa na huzuni. Amen. Atatengeneza hicho kitu. Hata wakati ambapo ukiwafuatilia kama kina Daniel wanaambiwa watatupwa katika tundu la simba au wengine kwenye moto, wanamwambia mtumishi wa Mungu, tutaenda kwenye moto na tutaenda kwa moyo wa furaha. Amen. Maana tunayemtumainia anaweza kufanya zaidi ya pale, hata anaweza kunitoa kwenye moto. Kama mtu anakudhulumu, kuna kijana mmoja alinidhulumu pale Igombe, nikampa kulima shamba, kunipalilia mihogo yangu pale.
Sasa tukakubaliana shilingi 60,000. Akasema nipe advance, nikampa 20,000. Baadaye siku nyingine anakuja anasema mimi bado nakaa Makongoro pale. Mtoto wangu ni mgonjwa, nikamrushia kwenye M-Pesa 20,000. Zikabaki 20. Siku moja mchana kabisa anatumia uraga. Nikamwambia sasa hiyo sitamaliza mpaka nije nione shamba. Anasema huniamini, ngoja basi nikupe jamaa yangu hapa tunaye. Akampa mtu mwingine simu, akamwambia mzee amwamini huyu mtu ameshamaliza shamba. Nikamrushia 20,000 ya mwisho. Sasa nikapiga mguu kwenda kuangalia shamba. Hakuna palizi hata kidogo. Nikamwambia huwa sidhulumiwi, hata polisi siendi, lakini usijaribu sana kunidhulumu. Ninayemtumikia huwa hadhulumiwi. Hii hela naitoa kwenye sadaka. Unajua Gershom Fresh ananiambia heshimu sana sadaka hizo. Baba bale masonzo, heshimu sana hiyo kitu. Nuneno baba mzazi wangu alikuwa nangi. Heshimu sana hiyo kitu. Nikamwambia mimi ni mchungaji, napata hela ya sadaka. Na kama mama kunidhulumu kwa hela ya sadaka, sidhulumiwi. Bali naye mdhulumu naye mtumikia, utakutana naye tu. Nikiwa hata nimeshaondoka kabisa huko Igombe, waniambia yule bwana alikufa tu. Alienda kudeka kwa ziwani, sijui nini kilichompata, aliondoka tu. Usicheze na mambo ya Mungu, usicheze na watu wa Mungu. Yaani ukishindana na mtu wa Mungu hapa, kwa sababu anatoa sadaka yake asiyoidai, anatoa muda wake asiyoudai. Wakati mwingine sisi wachungaji, Mungu atuhurumie. Kuna baadhi wengine hata tunaenda mbali zaidi. Mimi huwaga naenda wakati mwingine leo nitashirikisha meza ya Bwana hapa, alafu wachungaji wanakukusanyia zile sadaka za meza ya Bwana wakupatie. Sema hapana, si hela ya utaratibu huo. Utakuta wengine wanaweka hata tishati tayari kukubatiza mpaka nako utoe hela nini utoe. Hivyo ni vitu ambavyo Mungu havipendi. Tumia hela kwenye madhabahu kwa utaratibu uliowekwa na Bwana. Amen. Na wale wengine wanatokoaga tu sadaka hizi zinahesabiwa na za kwenye bahasha, unatupa kule bahasha zingine, ili baadaye urudi jioni ukague kama unapanga bahasha alafu uondoke na hela. Na kukumbusha mapema. Amen. Hiyo sadaka itakutokea puani. Kawaulize wana wa kuhani Eli. Mungu aliwaambia kwamba kwa sababu wamezoea kudokoa nyama za kwenye madhabahu kabla hazijatumika, na licha ya hapo wanatembea na wanawake wanaofanya kazi hekaluni. Akasema mimi siku zao nimezipima, watakufa siku moja tu vitani, na katika ukoo wako wewe mfalme Eli, kuhani Eli, hakuna atakayekuwa mtu mzima, kila wakifika wakati wanakatika. Akasema Mungu ameshagaidi. Usiingie kwenye hukumu ya namna hiyo. Toa kwa hiari, na kwa ukitoa kwa hiyo Mungu atakufungulia mlango. Nimesema jambo la kwanza, furaha isiyokuwa na huzuni. Ya pili, atakutengenezea utumishi usiolazimishi. Haleluya. Haleluya. Yaani pako la bembelezwe bembelezwe, upigwe pigwe msasa, mzee, unajua njoo huku tukufutie na viatu, hey, ndio utoe. Anasema hiyo hakuna. Utumishi wa hiari sio lazimishi, sio kuangalia upepo. Kama umedhamiria kutoa milioni 2, toa tu zote na Bwana Mungu atakupa furaha ya ajabu. Amen. Fanya kwa hiari, sio kwa kuangalia upepo. Nyingine, atakufungulia baraka nyingi za kimungu zisizokuwa na kikomo. Sasa hizo zinaenda kwenye sura ya Wakorinto ya pili sura ya 9 ule mstari wa 8. Hebu naomba usikilize huo mstari wa 8. Mstari mzuri tu. Atakufungulia baraka za kimungu zisizokuwa na kikomo. Anasema na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Sema amina. Yaani maana yake Mungu anasema, Mungu mkifanya kwa hiari, kwa moyo wa kupenda, maana anasema sio kwa kulazimishwa, Mungu atawajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana Katika kila tendo jema. Yaani maana yake Mungu anakuzidishia baraka ili uzidi kufanya matendo mema kwa ajili ya jina lake, ufanye zaidi. Na kwa hiyo hiari inatoa matokeo kama hayo tunapomtumikia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Mwambie tena jirani yako tutumike kwa hiari. Yaani usiwe mwanakwaya wa kubembeleza bembeleza, tumika kwa hiari. Usiwe mzee wa kanisa, tumika kwa hiari. Usiwe mama wa kanisa kubembeleza, tumika kwa hiari. Usiwe Mungu amekupa rasilimali vitu au fedha mpaka kwanza akupigie makofi ndio utoe. Tumika kwa hiari, na zile baraka za Bwana atakuzidisha ili uzidi kutumika zaidi. Jina la Bwana libarikiwe kwa hilo. Sasa naomba tu nikuombee mambo mawili. Toe sasa maombi ya kikuhani. La kwanza, kila mtu aliyeinuliwa na Mungu katika siku ya leo hapa Bwiru kumtumikia, namtamkia kabisa apokee furaha ya kimungu maishani mwake. Amen. Naomba Bwana Mungu akupatie furaha yake kwa utumishi wowote unaofanya kwenye kanisa hili. Na sio hivyo tu, asukumie mbali huzuni zilizopo na zitakazo kuwepo, asukumie mbali, aziondoe. Yaani maisha yako Bwana asitengeneze huzuni. Hata kama itakuwepo, Bwana Mungu ataifanyia mlango wa kutokea ili maisha yako yamtumikie Bwana kwa furaha. Amen. Fanya utumishi wa furaha. Najua tunapokutana ziko huzuni nyingi zinatukabili, huzuni za magonjwa, huzuni za kuuguliwa, huzuni za kufiwa, huzuni za kukosa mahitaji, huzuni nyingi tu, huzuni wakati mwingine za kutapeliwa. Na kutamkia Bwana Mungu upokee furaha yake. Amen. Na huzuni ziondoke. La pili, mtu ambaye yuko kwenye kanisa hili leo na Mungu amekuinua mtumikie, uendelee kutumika kwa hiari, na daima Mungu zile baraka zake azielekeze kwako bila kikomo. Amen. Azielekeze kwako bila kikomo. Tunapotaja baraka za Mungu, watu wanaanza kufikiria kesho. Naomba ufikirie kwa upana zaidi. Kuna wakati ambapo unaishi bila magonjwa. Unaishi bila magonjwa. Yaani wewe siku zote hata ukisalimiwa, ukiulizwa umeamkaje, kama jana tu. Yaani kwa sababu huna ufikiri kama unaweza kuugua. Sasa wakati mwingine hiyo ni kiburi. Ujue kwamba yani Mungu tu yani amekuwa ameachilia baraka zake. Yaani hakuna mafua mwaka nenda rudi. Anahifadhi wewe, anahifadhi watoto wako, anahifadhi jamii yako. Hiyo ni lazima uone kwamba Mungu ni neema sana. Lakini Bwana Mungu wengine ameachilia baraka za kiuchumi. Ameachilia, yani akifanya kidogo tu milango imefunguka. Wakati amefanya, yani wewe umemaliza labda uko bado unahitimu college, lakini tayari ajira iko imeshapangwa tayari. Wakati wengine wana miaka wanatafuta ajira. Mshukuru hata Bwana Mungu. Bwana asifiwe sana. Inawezekana kabisa binti yangu alitushangaza wakati mmoja alipata kazi. Na alipopata kazi akasema, maana hakusumbuka sana kupata kazi baada ya kumaliza college. Akasema mshahara wangu wa kwanza wote natoa malimbuko kanisani. Akanipigia mimi baba yake askofu. Hivi nikamuuliza, hivi ukoli yake, yaani utakula? Akasema Mungu atajua. Nikamwambia Bwana Mungu akutimizie haja moyo wako. Bwana asifiwe sana. Tuko hapa na wanafunzi, Mungu atusaidie sana. Kuna wangapi wengi tu wanasumbuka na karo, sisi wazazi tunajua. Bwana Mungu akutengenezee njia pasipokuwa njia, atengeneze mlango wa kufanikiwa, zile baraka zake aziachie upate kufanikiwa. Awasaidie sana. Kama nadhani madarasa mtihani hapo labda hayapo, lakini kama kwenye madarasa mtihani akusaidie sana, kwa sababu wakati mwingine tunajua mwovu anaachilia mtego wake. Wewe kwenye mwaka wa kuhitimu kabisa, alafu anakupiga magonjwa yasiyoeleweka, unashindwa kumaliza shule. Mungu akufanyie neema yake. Amen. Akusimamie katika njia hiyo, aachilie baraka zake. Bwana asifiwe sana. Tusimame juu tuweze kumshukuru Bwana Mungu.
Nina haja nawe, waimbaji wangu mlikuwepo hapa, tumuombe Mungu. Na sasa tutataka kuombea, kama kuna mahali nahitaji kumshukuru Mungu kwa utumishi wako na kuongeza zaidi, utapita mbele. Lakini
Kila shina la uchungu katika jina la Yesu, neema yako iwe juu yake sahihi katika jina la Yesu. Inaachilia neema ya ukombozi ndani yako katika jina la Yesu. Kila roho ya uchungu ikaondoke ndani yako. Naachilia nguvu ya furaha na utumishi wa hiari ndani yako kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Neema ya Bwana iwe juu yako sahihi katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Mateso yako yakanyamazwe kimya katika
mambo mema ya kanisa hili, tunakushukuru kwa ajili ya watumishi wako, wabariki sana Baba, wainulie siku zote kukutumikia kwa furaha, maana wewe Mungu siku zote utawakumbusha kuwa mawakili wema wa Mungu, utawasaidia kujua wako hivyo walivyo, kwa sababu Mungu wewe mwenyewe unawawezesha. Lakini kikubwa, chochote wanachofanya hawatakuwa na madai katika nyumba ya Mungu, watafanya hivyo kwa nguvu zao. Na wale ambao Mungu kwa namna moja wamekutana na changamoto zinazoleta huzuni, kwa maombi haya e Bwana, wanaporudi waone mkono wa Bwana ukifuatana pamoja nao, na zile baraka ulizoziahidi bila kikomo zitakuwa pamoja nao sasa mpaka siku ya Kristo Yesu, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Pigie Bwana Yesu makofi kwa jina la Bwana libarikiwe sana.
Tumtumikie Bwana katika utumishi wenye mafanikio, utumishi ambao Bwana atatuwezesha, na tutumike kwa hiari. Bwana atatuandalia baraka za kutosha ambazo hazina ukomo. Kwa hiyo ninaamini neno hili limejenga mioyo yetu, huduma zetu na maisha yetu. Niseme Mungu wa mbinguni atubariki, na ninaomba sasa ambaye ameandaliwa kuleta sasa hicho kikombe akaribia sasa, na halafu tutaendelea.
Kabla hatujafanya ombi la kuelekea kwenye matukio yaliyo mbele yetu, of course nakiona kinameremeta sana kikombe, sijui tuende nacho Shinyanga. Lakini niseme hivi, pamoja na yale tuliyosema tunapozungumzia mwelekeo wa kanisa hili kwa mbele, waumini wote, nakumbukeni maneno ya Mtume Paulo kwenye Wafilipi 3 mstari wa 14. Nakaza mwendo niifikirie nira ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Chochote tunachokifanya sisi tukaze huo mwendo, thawabu yetu tuweze kuendelea. Sasa naomba tuendelea, lakini kushiriki pasavyo. Kushiriki pasavyo, na usifanye, ujue tu unamtumikia Mungu na huo utumishi kutengeneza, usitoke kwa majuto, toka kumfurahia Bwana Mungu. Baba Mwenyezi Mungu, mchana huu, siku hii ya leo, kwa ajili ya huduma hizi za ushindani tunazoziombea saa hizi, kwa ajili ya huduma zilizo mbele za mpango ya kanisa hili, kwa ajili ya huduma za kuchangia maendeleo yatakayowekwa mbele yetu, Bwana Mungu tubarikie. Na naomba hivyo na kutamka katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Pigie Bwana Yesu makofi. Kikombe hiki kitatambulishwa baadaye, gharama yake ipo hapa, na kwamba yule atakayekipokea basi ajue hivyo. Basi mchungaji, sasa nikaribishe timu yako inayotuongozea. Sijajua tunaanza na nini na tunaishia wapi. Basi naomba tuwekee utaratibu.
Asante sana Baba. Bwana Yesu asifiwe. Nimkaribishe sasa atakayeongoza zoezi zima hili, na hiyo atatuelekeza ni nini tufanye. Ninaamini ya kwamba kuna makundi mawili yanasubiri kubeba kikombe hapo. Sasa sijui ni wakina nani. Kwa hiyo Bwana atatubarikia. Karibuni katika kazi ya Baba wa mbinguni.
Tutaanza na vijana kwaya, wametoa fedha taslimu shilingi 10,000.
Makofi jamani, vijana kwaya.
Idara ya vijana wametoa keshi shilingi 10,000.
Makofi tena.
Lakini kwaya zetu zote zimetoa mifuko mitatu ambayo thamani yake ni shilingi 67,500.
Piga makofi.
Baada ya kusikia hiyo michango, tuje basi kwenye makundi yetu. Kundi yetu ni kama ifuatavyo. Kina mama, ahadi ni jumla ya fedha. Ahadi kwa wanaume ni shilingi 30,000, 30,000, na keshi fedha taslimu 290,000. Basi Baba Askofu, karibu. Haya ndiyo matokeo yetu na karibu kuendelea.
Mshindi wa kikombe. Bila shaka umeshaanza kujua ni nani. Lakini kwa leo tumtangaze mshindi wa kikombe hiki kwa mara ya kwanza kabisa hapa African Inland Church Bwiru. Ni mtu anayeitwa mwanamume. Wape mziki wa wanaume watembea hapa mbele kupokea kikombe. Wanaume. Sasa wanaume hapa maana yake sio ni wanaume, kile unaitwa mwanaume hata kama ni mtoto. Tembea hapa mbele upokee kombe. Wape mziki. Nyumba Mungu zibariki ili zitoe matokeo chanya kwenye nyumba yako. Na asante sana kwa ajili ya ibada kama hii ya leo umetujalia. Jina lako Bwana litukuzwe. Tunakushukuru katika jina la Yesu. Amina.
Tutatoka nje pale na kutakuwa na picha ya pamoja na Baba Askofu hapo.